Mimi nilikuwa ninapenda kuchangia swala moja katika uboreshaji wa mitaala ya elimu. Kwanza mimi ninapenda niwaaminishe wadau wote wa elimu kwamba kwa mimi ninavyoona mtaala bado haujapitwa sana na wakati, na badala yake namna unavyotekelezwa ndio ni shida. Kwa maana hiyo sasa tuangalie ni namna gani tunaboresha. Kwa mfano, tutakubaliana watu ambao tuna eji nyuma kidogo, tuangalie mazingira ni chachu mojawapo ya uwezeshi wa kujifunza na utekelezaji wa mtaala huu katika ubora. Tusiangalie tu ideals issues, tuangalie realistic. Shule nyingi tulipokuwa tukifaulu kwenda kusoma, kulikuwa na mwanya mkubwa na mazingira ya kutosha ya mtoto kuchagua kitu anachotaka kukifanya, and we did the best. Ulikuwa unakwenda kwenye shule unakuta kuna science scheme, kuna kilimo, kuna mziki, kuna sijui ushonaji na vitu vingine, typing and whatever, labda sasa hivi tungesema kuna kompyuta na vitu vingine. Shule hiyo moja ilikuwa very potential, mtu akienda pale ana choice kubwa ya kufanya kulingana na namna anavyo wish, na tulikuwa tunafanikiwa vizuri. Lakini leo mimi naomba ni discourage sana hii point, huwa inaniumiza sana, lakini I don't know how to do. Yawezekana leo tunaweza tukapata solution na wataalamu wetu tukaliangalia. Kitendo cha mwanafunzi kusoma form 1 mpaka form 6 katika mazingira yale yale, this is more worse according to me. Amesoma chekechea kijiji hicho, amemaliza darasa la 7 kijiji hicho, sera inamtaka aende sekondari hapo hapo. Hakuna kipya. Sometimes tunaamini kwamba mazingira ambayo ni more integrated yanamsaidia mtoto kujifunza na kupanuka katika makuzi.
Popote pale kuna maiki ya kusimama, hana sababu ya kusimama pale, anatakiwa aende mbele,
Skills mbalimbali anajifunza katika mtazamo huo.
awapointi wale mbele ambao hawana microphone, asogee mbele alipokaa mwanzo kabisa ulipomweka.
Tulipokuwa tukitoka Mwanza kwenda kusoma Moshi, kuna kitu kipya tofauti na darasani ambacho tulikuwa tunajifunza kwa sababu tuna integrate na watu tofauti.
Ndio, ila nyuma kuna maiki ya kusimama, aende alipokuwa mwanzo kabisa kwenye viti mbele.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ninashauri kwanza mfumo wetu wa utoaji huu mtaala ambao mimi bado nauona ni mzuri tu, utekelezaji wake ndio bado una changamoto, tuuboreshe katika hiyo. Watoto wanapomaliza shule wapewe nafasi ya kuondoka kwenye mazingira yale, kuintegrate na mazingira mapya ambayo yatamfanya ya motivate mtoto kusoma zaidi. Lakini kitu cha pili ni kujenga ile thamani ya elimu ambayo tunayo. Ni kweli sasa hivi serikali inajenga madarasa mengi katika kata zetu, lakini tungeruhusu watoto watoke kwenye mazingira zaliwa na wengine waje kwenye yale mazingira. Ule mbadiliko unaweza ukamsaidia mtoto kujifunza vizuri zaidi. Na kitu cha tatu, bado ninaona nikiangalia kwenye mtaala profesa pale alikuwa akipresent, karibu masomo yote yapo. Sijaona jipya sana ambalo haliko pale ambalo tunahitaji kulibadilisha. Karibu yote yapo. Kwa hiyo sisi ni kutengeneza mazingira bora ya kuwezesha watoto kuwakwaya hicho ambacho kipo tayari. Mtaala wetu ni mzuri, mfumo wetu wa utoaji wa utekelezaji wa mtaala huo ndio bado una changamoto. Tuboreshe watoto wabadilishwe, wasisome kwenye shule hizo hizo mpaka kumaliza. Tunadidimiza vipaji vyao. Lakini pia mimi nilikuwa na shauri kwenye darasa la 7, watoto wanapomaliza from there mtoto awe suggested kwenda kusoma, tuwashirikishe wakuu wa shule na walimu husika katika jamii na mtoto na mzazi. Mtoto achague kwenda, kama ni kwenda Bwiru Technic aende, kama mtoto anataka kwenda shule ya kilimo aende, kama ni mtoto anataka kwenda shule ya uvuvi aende, lakini pia yawe ni mazingira tofauti na pale ambapo amesoma. Tofauti na sasa hivi kwamba mtoto akifaulu anakwenda shule ambayo yeye ana kipaji cha kilimo, anatamani kusoma kilimo, anatamani kusoma sayansi. Shule anayokwenda ina madarasa haina walimu. Kwa hiyo kutoka pale mtoto tayari yuko disappointed kupata ile elimu. Matokeo yake tu wanatoka kwenye elimu ambayo imekalilishwa, haina realistic katika utekelezaji wake. Mimi nilikuwa na suggest katika hili.